Bila ardhi hatuwezi tukapanda mazao, hatuwezi tukajenga, hivyo inatusaidia kupata mahitaji yetu ya kila siku yale tunayoyahitaji.
Ardhi kwangu mimi ina maana kwamba ndo naitegemea, sababu pasipo ardhi sielewi nitaishije.
Tangia mimi nimekuja kupata ile ukombozi ya ambayo sijarithiwa, imekuwa ni kama ni njia mbadala kwa wanawake wengi. Kila atakayefiwa kama ana watoto anabakia na watoto wake, kama watoto ni wadogo anatafuta msimamizi wa familia, lakini sio yeye kurithiwa. Sababu kurithiwa ilikuwa kuna shida ambayo kubwa alikuwa tunayo. Alikuwa kurithiwa kama kuna mali yule mrithi anamaliza na watoto wake wananyanyaswa mpaka hawana hata kiwango ya kusemea.
Sasa pale Morogoro wakili wake akachukua makaratasi yote kayaficha, akaniambia nenda uje tarehe fulani. Nilivyoenda wakasema hamna kesi unayodai hapa. Nilikuwa na dada mmoja mwanasheria, akawaambia hakimu, mbona huyu mama hajaitwa kesi lake leo? Akasema alikosea hapa na pale, hapa na pale, kwa hiyo aanze tena. Kesi imechukua miaka mingi, kila ukienda tarehe, kila ukienda tarehe. Nikasema hata mtu aliyeua sio ngoja, kauza mpaka kitenge, kauza kila kitu, sufuria, ili nipate nijikomboe ile eneo langu.
Kwa vile tulitaka wazifahamu sheria zilivyo, wasiwe na woga.
Sheria hii ingejaribu kulegeza kidogo kwamba kuruhusu hata hao wanaofanya kazi za paralegal kujaribu kuwasaidia kwa kuwaandalia nyaraka kama mwanzoni. Mwanzoni tulikuwa tunaruhusiwa kuandaa, lakini ilivyokuja sheria ya kukataza, naona kama vile inakandamiza, kwa sababu unaishia kutoa ushauri, mtu anaondoka.